In an empty two bedroom.
The only thing ilikuwa ni nini, mattress ama?
Othuol was funny wale. Ilikuwa na mattress. By the way, this mattress, it's legendary.
Eh. Eh.
Ukisikiaga story fulani Obinna ashaiongelea ati Othuol alikuwa na mattress kubwa sana, mnaweza lala wanaume hata sita na mademu wao. Ni ukweli.
Eh.
Walai, walai.
Nyinyi watu 12 mnatosha fiti.
Ukweli. Kama ukitaka kujua naweza challenge wa jamaa kama hujaipiga mechi kwa mattress ya Othuol.
Eh. Eh.
Nyakundi also akani house, but Nyakundi nilitoka kwake juu alikuwa ananioshesha vyombo. Walai. Mimi hata sijakula na ananiambia nioshe vyombo, walai.
Na uko na vyombo.
So we used to live the same apartment.
Eh.
Mimi, DJ Shiti when he was still magazine before he joined nini TRHK na Sugar Boy when he was still Majimoto before ingie Radio Maisha
Ehe. Yes. Yes. Ehe. Yes.
na huyo Sergeant Nyakundi.
We.
Yeah. I was so comfortable na kukaa kwa maboys because
You wanted like a space of your own.
I already had a name.
Yeah.
Na pia ulikuwa pain kwa sababu mko Othuol, Othuol anateka crush wako, anaichapia hapo, unaelewa? Unajua kitu vile ni mbaya.
Kwani Othuol alikuwa na mistari?
Ah, Othuol ni mbaya. Boy answer moment away.
Wacha.
Umecheza.
Wacha.
To Georgia State. I went to the US, nikafika mpaka Georgia State. Then I just dropped the offer. Nikakataa. Then I started doing shows nini, then nikarudi.
Wait, ati Georgia State iko wapi?
Iko Georgia, Atlanta.
You actually went?
Yeah, I went to Atlanta mimi. I went to Atlanta.
Ukafika hivi ukaangalia Atlanta ukasema na ukasema na.
I even took photos nini nini. Ah, nikaona I don't want to endelea na masomo. Because already art ilikuwa ishaniingia, it's giving me money every day.
Si budako alikuwa nasikia kukutafuna na meno?
Yeah.
Alikuwa nasikia kukutafuna. How do you get access to these events?
Number one ni God's favor. Mi ni ule msee utanipata hata State House nimetulia na Ruto na ujui ni aje.
Hakuna, sasa ungekuwa hata CS.
Wallahi, mi msee hata naweza ambia na, yani mimi hata naweza ambia Ruto one time na hata nifanya, una get? Yani mi nakuwaga na hiyo favor.
Wewe usiseme one time hapa ndo ni nini?
But wewe
Subaru ya Mambaru. Yeah.
Number one, God's favor.
So manze guys, guest wangu wa leo amenileta Kitengela, place inaitwa Chang'ombe. Hapa ndio mahali niko. So I'm talking about none other than Andrew Duncan Oduor, aka African Prince of Comedy, aka 2Mbili himself. He tells me that he has lived in this area na alikuwa naishi hii area na the late Othuol, who was also a very good friend of mine. So guys, welcome to the Netwalking TV as I meet, have conversations, walk, have a meal with none other than 2Mbili himself. Hey, 2Mbili. 2Mbili. Au umenitembeza.
Yeah. Kunaitwa Kiumeni.
Hey. Hey.
Their mother.
Hii ndio ilikuwa area yako?
Bado ni yangu.
Bado ni yako eh? Mlikuwa mnaishi huku Othuol?
Kula bananas, kula bananas.
Eh, wacha nikule banana manze.
Ah.
Sasa naomba banana inirudishie energy, nitolee.
Wacha nikutolee.
Eh.
How many you want?
I want one, alafu nataka hawa wasee pia cheki.
Ah.
Kujeni hata mkule ndizi manze.
Watu wakule mandizi, tuko na tajiri in the area.
Kuleni ndizi, kuleni ndizi. Eh?
Kula ndizi manze. Niko top.
Wacha nipatie hata watu wangu kwanza ndizi pa nini? Patiana ndizi hapa watu wafurahie. So hawa unawaacha? So hawa si watu. Eh?
Hali ndizi.
Eh? Otherwise ukoaje?
Me I'm good.
Ehe.
Niko top sana. Thanks for coming.
You're welcome manze. Content creation inakupeleka aje?
Content creation nanipeleka poa, hata imenileta hapa.
Uh-huh.
Eh, manze.
Okay.
Tunapambana pambana.
Kabisa.
Tunashukuru mafans kwa kutuwatch every time. Wao ndo wametuweka town na wajuangi.
Kweli, ni kweli.
Bila hao Inakuwa mbaya. Yeah.
Tungekuwa tumerudi, mimi ningekuwa kwetu Siaya Ugenya kabisa.
Lakini sasa pia kuna content ya kulima. Unarudi Siaya kulima. Wewe ni wa Siaya?
Mimi ni wa Siaya, mimi ni Nyaugenya.
Anja Ugenya.
Ija Ugenya? Ugenya kanye?
Ukwala.
Ana Nyambira.
Ambishe.
Kwanza Ukwala nilikuwa naenda huko sana kwa aunti yangu anaitwa Auntie Josephine.
Mobimba. Auntie Josephine. Shout out to Auntie Josephine.
The late alituacha last year.
Ya, tujalipa ndizi. Ni pesa ngapi? 35. Sa will be atakutumia 40. Mimi
Mtanisaidia na simu yangu ama?
nimempiga simu yangu ime off.
Haunanga pin yangu ya nini? Ya MPP.
Eh?
Hauna nini yangu ya MPP? Uko na hii pin yangu mtu yuko nayo ni mmoja tu.
Na ni wewe.
Okay, ni wawili. Mimi na kijana.
Kijana ajitunze.
Na kitu ikifanyika anajua pin ya mama.
Ah, mi nili change.
07
03 42 46 60.
60. Mary Mutinda.
Mutinda.
Nimekutumia mpaka yako hapo sasa. Sasa we kula ndizi zako pia hapo.
Asante.
Aya, karibu. Aya.
Na namba pia imeenda kwa TV.
Na namba pia ndio hiyo.
Watakupigia sana hii mwaka.
Shika Lulu. Na ina charge, eh? So tell me, how have you been? How is everything? Is this still your area?
So, this is Chang'ombe. This is where I started my journey of self dependency.
Sales.
Self dependency.
Oh, self-dependency.
Yeah. Because nilikuwa na ka hostel University of Nairobi. Mi kwanza Kanairo, unajua mi ni wa kukam.
Oh, wewe ni msee umegrow ocha.
Ah, mi ni wa Nakuru, Nax Vegas.
Oh, Nakuru.
Yeah.
Okay.
So nilizaliwa Nakuru, nikaraiswa Nakuru, kila kitu Nakuru.
Watoi wangapi?
Kwetu. By the time my mom was leaving us, she had four boys only.
Okay.
So I'm the second born. Then kawaida Luo father Karimari.
Very good.
Yeah, Karimari in 202. Yeah.
So mukaonge family kawalaja.
So tuongezwa hey, kawalaja. So hapo ndo pia tukapata sister.
How was it when your father wanted to marry?
So,
Mulikuwa watu wazima mnaelewa?
no. Me, I was 7.
7 years.
Yeah, I was 7 years when my mom died in 2000.
When you were 7 years.
Yeah, I was 7 years old.
Oh, you were so young.
Yeah, I was so young because she even left my younger brother akiwa barely a year old.
Oh, that's unfortunate.
So she breast cancer. Na unajua mother alikuwaga, mi nimechukua akili ya mother. So mother alikuwaga mjanje. She knew she was going to die.
Ah, okay.
And now she traveled to the village. 2 days later she died.
Oh.
So alitupunguzia pia gharama, unielewa?
Ya kwanza tunachangisha ndo tusafirishe mwili nini?
'Cause unajua from Nakuru to those years ilikuwa crazy.
Yeah. Yeah, it wasn't
So went to university in 2013 after scoring a good grade in 2011.
so Okay, which school?
I went to a village school called St. Paul's Ndenga.
Okay.
Because when I finished my KCPE, there was a post-election violence.
Yeah. Ah, yeah.
So my dad akaamua kunibuyia shule nini in the village.
Okay.
Yeah. So there nikaenda huko, nikaanza high school.
Yeah.
So nikamaliza, went to University of Nairobi for my microbiology degree.
Yeah. Okay. Or you were doing microbiology.
Yeah. So huku nilikuwa naishi hostel and at the same time I wanted to network.
Yeah. I love it.
So I started network. By the way, me crazy thing, I chose CON because nilikuwa nishaanza kugrow nini interest na acting. I was watching you, by the way, you were one of the people who inspired me niingie theater.
Aha. Oh, thank you.
Yeah. By the way, your flowers ni vile sijabeba lakini manze, but receive your flowers.
Yeah. Manze, I receive with gratitude.
I've really been watching you. Yeah, so I wanted to be close to National Theatre, and that's when I worked hard in high school.
Asante. Aha. Yeah.
Niende University of Nairobi because they share a fence.
Ah, yes.
So Hapo tu the other, so I used to go to National Theatre wakati sina classes.
Ni hapo tu kuvuka.
That is nikiwa first year. So nikagrow, nika network na kina
Na hii microbiology, nikuulize 2Mbili, is it you who chose to do that ama budako ndo alikuchuzia wewe utafanya microbiology?
No, my dad is a medical doctor. So, though he lost his job during the post-election violence, because lipoteza kuna wasa walikuwa wanauana, those tribal wars. So akachorea job, akaanza kufanya vitu zake private but around medicine. So I wanted to be like my dad. But ni kama sikufika grade fit ya kufanya medicine yenyewe, but I was close to. I decided to do microbiology. Then niende ningefaa kufanya tena degree, another special, yeah, like something like human anatomy, so that I become like a full doctor. Yeah. So art ikaniingia sana. Yeah, so nikaanza kujifeed na art. By the way, mimi mzae alinilipia tu kampo first year peke yake.
Nakumbuka ukisema ulikuwa unamwambia ni aje nimeishiwa na kakitu, akwambia nitakutumia.
Nitakutumia Monday.
Nitakutumia.
Lakini niamini Monday gani? Unaambia kitu mbaya kama hiyo, ananiambia nitakutumia Monday.
Monday.
But aniambii Monday gani? Monday inapita ingine ingine, so nikaamua tu nijitegemeage.
Ikabidi sasa ujitegemee.
So I started doing night clubs. Yeah, I had already made some network with the likes of akina Fred Omondi the late, Othuol Othuol, Obinna, akina Eric Oago, those comedians of those times, the OGs. So nikaanza kujifeed. Fred used to give me something like 200 bob performing the whole night. And you see, we used to have like even four shows a night. Yeah, so as a student, ukiingia hostel na so nane, we umekafunga.
Uko fiti kabisa kabisa.
Sasa nishalipa hostel, the whole year I used to pay 3900. Yeah, hostel the whole year.
The whole year.
Kuna stima na maji 24 hours. Yeah. Because I was a JAB student. Those days tulikuwa naita JAB.
What's JAB?
It used to be called the Joint Admission Board. It used to be like I'm a government sponsored.
Ah, so you were like on sponsorship.
Yeah.
Okay. Also, the government, of course, wana substitute, subsidize.
Wana subsidize your, Yes, your fee. So fast forward, sometimes nikakuja nikakuwa star sana UN design. Sasa siwezi ishi kwa hostel.
Allah.
Ah, you know me, Babu alikuwa ananitia mashow when he was still the chairman. So nikakuwa na kina Mosiria.
Oh.
So I became
Ani wase umemeet ukiwa uni.
Wakiwa uni.
Sasa
Babu Owino na Mosiria. Those are the notable ones, but they were actively in the nini, university nini, leadership.
Many others.
So walikuwa wananitiaga mashow. Mosiria anakuja show zangu za club. Babu used to come to my shows za club hapo Tao, hizo ma Tribeca, Sevens nini. So I decided mi sahii mi ni superstar, siwezi kaanga hostel because even my fans wale mastude, they used to come and sometimes terrorize me kwa room yangu, they want
Juu sasa wamekujua, jina yako imeanza kugrow.
Sasa hizo niko second year. That is in 2014.
Sasa poa.
Yeah.
At this time, did your dad know what you were doing?
Yeah, I already let him know.
Ama
'Cause sasa Yeah, he wasn't that much.
was he okay with it?
He wasn't that much because he was telling me nimalize masomo kwanza. Ndio, but nikamwambia hii stuff kuna vile it's a side hustle. Yeah.
So si ati nimeweka masomo kando.
Yeah, as long as I was attending classes, because I used to toka club 6 a.m. in the morning. Then I go take some rest, freshen up. 8 a.m. niko kwa class.
How are you managing that?
The reason nilikuwa na manage, I was born with a, I don't know, a condition. I rarely sleep.
For real?
Yeah, I rarely sleep.
Is that a condition? Is that a self-inflicted condition or it's actually a condition?
No, it's not self. It's a condition 'cause ilinianza hata nikiwa primo.
Oh.
Hata high school when people, mi nilikuwa nasoma mpaka asubuhi. Naenda dom na freshen up na nini tena narudi na watu preps. Ilikuwa inaitwa preps ama domi.
Ile ya asubuhi.
Ile preps ile asubuhi, morning preps.
Wananipata, tunasukuma nao tena, wakienda sasa ile ku freshen up ndo warudi class. Naenda nao tena narudi class.
Na usikii kulala during the day?
No, no. Me have like mimi I have never sasa nimejitoka ati sasa nimetoka naenda kulala. Sleep afadhali nipate. Na most of the time ni because of fatigue. And when I notice I'm sleeping, I always wake up.
So wait. So usiku saa zile vile mimi tuseme saa 3 saa 4 ikifika usingizi imenilemea naenda kwa bed na usingizi inanishika. That doesn't happen for you.
No. Me have never ati sasa nimefunga simu, nimezima taa ati naenda kulala.
Sasa Niko poa.
I have never.
Thank you.
I have never, by the way. Mimi sleep gets me.
What?
Inani attack. But and again when I notice I'm sleeping, I wake up.
So what if ikuattack niko barabarani?
It has happened. It has happened. And like, I think the other November I crashed my BMW in the same situation. Nililala kwa steering.
Hey, I'm sorry.
It happened. So,
Na si tulikuwa umebugia hizi vitu si ubugia.
No. Me, I don't.
Auko umekunywa uji ya Uhuru.
I have never. Funny thing is, people wanga wana argue this, eh? And it's something that I always don't want to involve. Like, I don't find it special. I don't drink. It's not a special thing. I don't drink. So me,
Yeah, I mean, a lot of people, yeah, we can't all be drinkers. Then the brewery wouldn't be enough for us.
Yeah, man. It can't be enough.
It can't be enough.
Hii ndo landmark, hii ni ishara kuonyesha tuko Kitengela.
Ah, hii ni kama vile mnaona.
Some of you just see it once in a while mki break up. But for us, we are used
Sisi watu wa Leafy Suburbs hapa tunasema tu wa wa.
Ah, we are used to dust. Hata tukiachwa hatu notice one because we are used to dust.
You're used to dust. Hey, I'm sorry about that.
Yeah. So nikatoka. I went to live with Fred Omondi, the late, because he's the one that we used to spend most of the time Alikuwa anaishi hapo Garden City.
Time with.
Garden Estate.
Garden Estate. Thika Road.
Yeah. I think the same house nani YY amekuwa akiishi I think like 4 years ago.
Ah, okay.
But we used to live there like 10 years ago, the same house. So nikaona Fred kidogo, I wanted to be independent. Yeah, so nikaanza kumanage Othuol. Nikaanza kumanage Othuol. So one time kulikuwa na strike UN and I didn't have a place to go. So Othuol akaniita Kite. That's how I found myself in Kitengela. And that was the second time Yes, at his house.
At his house now.
Used to live in an empty two bedroom.
The only thing ilikuwa ni nini, mattress ama?
Ilikuwa na mattress. By the way, this mattress, it's legendary. Ukisikiaga story fulani Obinna ashaiongelea ati Othuol alikuwa na mattress kubwa sana, mnaweza lala wanaume hata sita na mademu wao. Ni ukweli. Walai, walai.
Nyinyi watu 12 mnatosha fiti.
Kweli. Kama ukitaka kujua, naweza challenge wa jamaa. Kama hujaipiga mechi kwa mattress ya Othuol. That mattress was legendary. Vila Yeah, Vila It was so big.
For real? Kwani how big was it? Ama ilikuwa ile 8 by 8?
Alafu ilikuwa spring na spring zishaisha. Zimemalizwa na vijana.
Of course, na mechi.
Wago, yani akina Obi, akina nani, it was so big.
What memories, man.
Yeah, it was so I started living with Othuol. We lived with him for almost a year. Vile tulikam hivyo Kite cause there was a strike in nini?
At UON.
At UON. Kajipata nimeanza tu kulala kwake hivyo. Na akani house hivyo.
Nimesalimika.
Nyakundi also akani house, but Nyakundi nilitoka kwake juu alikuwa ananioshesha vyombo. Walai. Mimi hata sijakula na ananiambia nioshe vyombo, walai.
Na uko na vyombo.
So we used to live the same apartment. Mimi, DJ Shiti, when he was still magazine, before he joined nini TRHK. Na Sugar Boy when he was still Majimoto before ingie Radio Maisha. Na huyo Sergeant Nyakundi. Yeah. So I was just doing some errands for Othuol Othuol nini ndo zikavarapi Vile mi nakaa kwake.
Okay.
Yeah. So I used to go do night club. Natoka Daro, nakuja Kitengela.
Unatoka UON unakam Kitengela.
Yeah. Tena usiku naingia show. Show natoka asubuhi, naenda class. Jioni natoka narudi tena kwa Othuol. So and at that time I was saving money. I was saving money because I was so uncomfortable. Na I was so uncomfortable na kukaa kwa maboys.
You wanted like a space of your own.
I already had a name. Na pia ilikuwa pain kwa sababu niko Othuol. Othuol anateka crush wako, anaichapia hapo, unaelewa? Unajua kitu vile ni mbaya.
Kwani Othuol alikuwa na mistari?
Ah, Othuol ni mbaya. Boy handsome woman away, my friend.
Wacha! Wacha!
Kuna a boy handsome woman away. Eh?
Kuna siku Othuol amenimaliza mazee, tulimcheka ile mbaya.
Eh, Othuol
So anataka kwenda kutafuta visa, anataka kwenda Tiamero.
Oh, I remember.
Amedai mpaka nywele, anafanana kama Mkongole.
Yeah, I remember that.
Tulikuwa
Tuko namtafutia visa na there's some guy alikuwa anaitwa DJ Easy. Yeah. Yeah, alikuwa
Tukamwambia visa unaenda tu venye uko. Hii tena sasa hata nitafanya unyimwe mtu wangu na kamkongole unataka tu kwenda huko alafu uhepe. Alafu unajua alikuwa brown skin. Sasa tena anakaa Mkongole kabisa.
Do you know alinyimwa visa? Unajua swali gani aliulizwa kwa nini akanyimwa visa? Aliulizwa, "Do you have a kid?" Yeah. Aliulizwa, "Do you have a kid?" Akasema no. Wakamwambia they will get back, na hivyo ndo alinyimwa visa. 'Cause you know sometimes hizo visas wanaangalia security.
Na si alikuwa na kid? Hai, mambo. Jamani, aki jamani, sasa nitawacha kamera. Ah, kazi itaisha. Sasa mam, uko aje?
Poa sana. Poa sana.
Uko salama?
Ehe.
Nashukuru, nimefurahi kukutana na wewe.
Mi nasikia ni wewe, naona na kuonaga kwa TV. Sijawahi kukuona na macho.
Ndio hii sasa.
Ui, ndio hii.
Siku Mungu alikuwa ametenga ndio hii.
Ndio hii. Ubarikiwe sana.
Asante na wewe pia.
Pia wewe.
Thank you. Haya. Mambo, mko fiti? Asante. Nenie? Kabisa. Nzuri ama mbaya? Ah, bas. Basi alikuwa na mtoi.
Then hakuwa nayo.
Okay.
Then hakuwa nayo. Though the kid later died. So it was alini house for some time. I was saving. Then I decided to have my own space. Yeah. You know, I remember I bought a desktop 'cause ya kufanya my classes. Othuol alijam mbaya sana.
Kwa nini?
Si nimebuy, like nimebuy nabaiaje com kwa nyumba yake? Yeah. Unajua the reason he's housing me is because I can't afford.
Ni aje?
Eh?
It's because you can't afford your own place.
Afford rent.
Lakini unaweza kununua kompyuta.
Nimebuy comp ya karibu 40K.
Hata mimi naweza jam.
Desktop mpaka CPU.
Hata mimi na jam. Ana jam.
But you know the thing, mi nilikuwa na feel guilty kukaa kwake. So I was not eating at his place. But I was, yeah. Hata akipika I was not like eating. Na nimekuwa hivyo.
Unakula nje.
Yeah, nimekuwa hivyo kwa wase wote wa Shiny House.
So let me ask you, all this time, so were you still going to school ama ilifika point ukaachana nayo?
I was still in school. Nilimaliza 2017.
Ukamaliza kabisa?
Yeah. Me, I'm a graduate.
So when you finished, bado ulikuwa unaishi na Othuol?
No, by the time I was finishing sikuwa naishi na Othuol.
Ulikuwa
Nilikuwa nishakaa kwangu. Because I started paying my own rent in 2015. Yeah.
Oh, nini hustle ikaanza kujipa.
Kuna makeja hapo ningekushow hapo. Yeah. So then ndo tulikuwa naishi na Shiti to some bed sitter. Shiti I think alikuwa anaishi juu, mimi ground floor. Kuna Sugar Boy first floor.
Oh, mlikuwa mnaishi kwa ploti moja.
Yeah. It was crazy.
So when you cleared university in 2017, you didn't want to continue with this thing that you had studied?
No. I even got a, by the way, I got a scholarship at Georgia State University to kuendelea. Then I went to Georgia State. I went to the US. Nikafika mpaka Georgia State. Then I just dropped the offer. Nikakataa. Then I started doing shows. Nini, then nikarudi.
Wait, ati Georgia State iko wapi?
Iko Georgia.
Atlanta.
You actually went?
Yeah, I went to Atlanta mimi. I went to Atlanta.
Ukafika hivi ukaangalia Atlanta ukasema na Ukasema na
I even took photos nini nini. Nikaona I don't want to endelea na masomo. Because already art ilikuwa ishaniingia, it's giving me money every day.
Si budako alikuwa nasikia kukutafuna na meno?
Yeah.
Alikuwa nasikia kukutafuna juu mimi sijui naweza sikia nikaa nachizi.
Yeah, alikuwa na feel mbaya sana by the way.
Yeah. So how long did you go ukaenda Georgia for how long?
I was in the US for almost a year. Though I was doing shows. Yeah, nilikuwa nafanya comedy sasa.
So ulikuwa unafanyia kina nani, Wakenya wale wako huko ama?
Wa Kenya, kuna wale walikuwa what I was doing, mtu kama Eric, people don't know, but there's one of the shows Eric did in the US. It was courtesy of me. Yeah. We even did another one with Dan Kansime. It was courtesy of me.
Oh yeah, I remember that one.
So ni ile tu I didn't have that name.
Hi. Ewe.
So yeah.
Acha tabia mbaya, hata una haya. Ukiangalia hapa wasichana wakitembea.
Ah, unaweza mnini hapo, kuna msichana na mwanaume, anaweza kuwa anaangalia pia huyu mwanaume kuna longi kali.
Hey. Guys, my crew wako na njaa. Njaa.
Yeah, so that's it.
So then you came back.
I came back.
Where did you go to first? Did you even go to your dad?
No.
Ulimavoid?
I didn't like avoid him, but I didn't have a reason to like be with him. I came back already, nilikuwa nishapanga tena show ingine. My first show nikafanya, I think, St. Paul's University.
Ah, kule Limuru.
Unajua mimi nimekuwa nikifanyanga my own shows. Yeah, my own shows. To hata like Churchill show nilikuwa naenda like to sharpen my jokes and see level ya watu ya kuunderstand this kind of jokes imefika wapi. Yeah, but mostly of my shows zenye nimeperform ni zangu mwenyewe, nimewekelea my resources.
So why did you stop stand-up comedy? Because I haven't seen you do stand-up for a while. These days I see you doing a lot of Content creation.
content creation.
You go to, like doing sort of like you give us information, news, what's happening on the ground and stuff like that.
Kuna kitu inaitwa corona. Corona ilikuja I think the one of the countries that was really affected na corona ni Kenya.
Naijua kabisa, naitambua.
Iliharibu nightlife ya Nairobi, which was giving us so much shows. Ikaharibu this kind of gatherings. So shows zikakuwa zimeharibika. You can even see Churchill show. So shows mi nafanya, I've done a couple of tours outside the country. I did Zambia, I did Rwanda, nilifanya Botswana. So most of the time people here wananichukulia kama content creator. Na nje I have an audience outside ya wale mabeshte wangu wenye tulikuwa tunafanya mashow za nje nje. They still see me as a stand-up comedian more than just a content creator. So whenever they have shows, they invite me there. Mi naendaga na perform huko. Yeah, naendaga na perform huko. But again pia I'm in so much into
Mambo? Poa.
So I have a hand
Like nafaa tu kusema sasa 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 sasa.
The ones fupi fupi tu.
Wacha tutulie hapa my guys, the jua here.
Hawajui tu. So kwa comedy I have so much brain in so many shows na za stand up. If you see most of the, let me say like the last five stand up comedy specials zenye zimehappen hapa Kenya, 2Mbili has a part, is like part of it or a hand in it. I'm a brain in it.
Oh, brain in it. Like you could be the one behind the scenes.
Yeah. Not could. I am.
You are.
Yeah. So imefika mahali like I do scripting, kuandika jokes for comedians. But this one I've been doing Hata kitambo.
Even before.
Ya, hata kitambo wakati wa Kenya Kona zile time. You remember there's a comedy show that used to air on KBC, Comedy Arena?
Yes.
That was my idea. It was my show.
Basi we ni mzae. You're not so young.
That was my show.
You're not so young.
Ni jina tu tulibadilisha, but it used to happen. I used to do show EON every week. Ilikuwa inaitwa Campus Comedy.
Oh, na wasee wanalipa kuingia.
Yeah, wasee walikuwa wanalipa kuingia. Sometimes big shout out to our chaplain father. He used to buy tickets for guys. Na anawabuyia mpaka tea. So people used to watch my show wakikunywa chai na biscuits.
Oh, that's nice. Oh, that's amazing.
Yeah. I used to pay everything, the posters and everything. So I decided, let me go try sell this idea to KBC.
Yeah, and they took it.
Then, The producer wa Vioja Mahakamani then alikuwa anaitwa Jackie Lidubwi.
Yes.
You know her?
Yes, I do.
Yeah, she's the one now who bought the idea.
Oh.
And now I said I can't host it because I didn't have that. I wasn't that big.
At that time.
Yeah, that time. But now the mind was bigger. Yeah.
Did your dad ever come to watch any of your shows?
Yeah, by the way, he came. He came to my last one-man show. In last year, 2025. I did my own special. I was the first one. Unajua last year kumekuwa na so many specials. I was the first one to do a special last year. I did it on my birthday.
I remember the theater.
I did it on my birthday. Ilikuwa inaitwa Born to Laugh. And he came.
How was it?
It was amazing. Sold out. January first week, it was crazy.
That's amazing.
And I started pushing it the same week, the first week of January. And people bought tickets like crazy. Yeah. Si ndio ile wanasema nilifaint. Ukumbuki?
Na ulifaint kweli ama kufaint?
Nikakujiwa. Ah. Yeah, nilifaint guys, mliona ambulance pale ilikuja ikanichukua ikanipeleka hospitali.
Okay, ulikuwa una faint ya nini? Au kumekula kabla ufanye show ama?
I think just part of fatigue.
Ulikuwa njaa? Or you'd been working so much towards it.
Yeah.
And I know, and also just the pressure of this is my show.
Yeah. Wewe ndio kila kitu.
Wewe ndio kila kitu.
Unajua, as much as you can assign someone something, no one will do it better than you can do. Yeah. Watu wa Chelsea.
Oh, mi mnaonanga ni kaa sina feelings. Yeah.
Yeah, so ndo hivyo. Doing everything, wewe ndo mafans wataka wa deliver tickets mwenyewe. Unaona? Wanataka msee anafika kwa show anakuambia amefika, anataka umwende umchukue.
Poa sasa. Uko fiti? Hata mimi.
Umetembea huku ukataja jina yangu kwa redio.
Jitaje.
Eh?
Taja.
Naitwa Harimak.
Harimak. Harimak Kitengela.
Yeah.
Nitakutaja on Monday.
Kuna nini hapo nyuma?
Aya.
Unajipima weight. Najua utalipishwa.
Hey.
Mpaka tuna nini? Sawa sawa.
Hizi zinajiuza.
Harimak, mkumbuke Harimak.
Harimak.
Harimak wa Kitengela, jamaa wa boda. So then you did the show, the show was a success.
Yeah, it was good.
How do you manage to go to these places, 2Mbili? Like, tunakuona tu kwa mazishi ya Raila, tunakuona kwa wedding ya Prince Indah. How do you get access to these events?
Number one ni God's favor. Mimi ule msee utanipata hata State House nimetulia na Ruto na ujui ni aje.
Hakuna, sasa ungekuwa hata CS.
Wallahi, mimi hata naweza ambia yani mimi hata naweza ambia Ruto one time na hata nifanya una get yani mimi nakuwa na hiyo favor.
Wewe usiseme one time hapa ndo ni nini? Subaru ya Bambaru. Yeah.
Number one, God's favor. Number two,
Poa, poa, fiti.
So number two ni believing in yourself.
Yeah, true.
Believing in what you do and what you can do. You know, you can believe in yourself, but you can't believe in what you can do. You know?
Yeah.
So I always believe that if I want to go to America today, the way I believed myself, wasee hata wajua, you know, the time I was going to US, hatukuwa na hizi social media sana. So There's no much to show that I was in the US.
I was in the U,
Apart from my passport, which has a visa. Unaona iko na hiyo visa US and a couple of photos pia uwezi ukiambia msee hapa ilikuwa US, msee akwambia hapana, hapa si US, unaona?
Hakuna ime.
Hii ni AI, hii ni
Juu kuna ingine hata naona ati kuna bodyguard anatembea nyuma yako, naangalia nasema, "Ah, hii ni Amerika gani?"
No, that one, let me tell you about that story. That used to be my bodyguard, but mi sikuwagi na hizo Ah, ile tu ya Ya mbwembwe tunaendaga mashow places.
What do you need a bodyguard for? Oh, ya mbwembwe tu. I mean, it's like Obinna Mission. Why do you need a bodyguard? Like, ni nani
Obinna ndo uchunga bodyguard wake ni aje?
People are so, yeah, actually his bodyguard is very good looking. Kenyans don't care. They will just say hi vile unaona wananisalimia hapa na waendelee.
Yeah. But again, there are places,
Carry on. Asiniweke kwa show yake.
There are places that when you go, you need just not Not really security, just people to control the kuna dem atakuja kukuamilie.
Like security sort of. Niaje? Mko poa?
Unaona? Bodyguard to us si msee ati kuna mtu anataka kuibia.
Oh yeah, just some control.
Just control, amwambie cheki anaingia show, acha tu ata.
I agree, I agree.
Yeah, now that guy you see used to be my bodyguard. He died, by the way.
Oh, I'm sorry.
Yeah, we lost him 2024.
But that was in Kenya or that was away? Was that in Kenya?
No, This was in Kenya, yo.
Oh, okay,
Yeah, that was in Kenya. The guy was attacked in some nightclub.
Ah.
Alipoa.
Rada rada.
Alipigwa chupa.
Mtu akikwambia rada, mtu anafaa kujibu aje?
Rada radisha, radisha.
Oh, radisha. Rada radisha. Ah,
So huyu jamaa alipiga kwa chupa club fulani.
Ah,
Ile tu like kutishiana tishiana nini, msee akamweza chupa.
Zile vita za maclub tu.
The reason why if you see that photo iko na location ya America is because there was a time Truth Watch Guo, unamjua?
Truth Watch Book.
There's some guy who exposes people.
Nitamjua.
Like ana exposing hii. Si sema ako na jealousy 'cause ni mafans wake wako na jealousy. Yeye ni content, watu wajuagi anapiga content. So yeye content yake ni ya kuonyesha ako na wivu. But yeye ni content anapiga. So akisha kuonyesha uko na wivu, mafans wake wana hate.
Oh, they hate on him.
Yeah, they hate on you.
Oh,
Mwenye anafanya content.
Okay.
Yeah, so Truth Watch Book.
Truth Watch Book.
Now, Truth exposed to me that I don't own my BMW. Una get? That I don't own my BMW.
Ah, lakini we pia saa zingine wewe uiendeshanga ni kama si yako. Hata mimi the first time nikikuona nayo nilikuwa na mabeste zangu sema si yake. Wewe unaona ni kama ni yake. Sweetie, mambo. Hey.
Wewe haitaki. Oh, Luchivia. Ah,
Ndio huyu Luchivia kabisa.
Nimeona wewe.
Eh.
Sauti yake kwa
Hayuko hapa lakini.
Mama ndiye tunajua.
Tuko poa. Asanti sana. So aka expose that BMW si ya yours.
Na the plate was fake. Remember it had some customized plate imeandikwa Tapok 22. Now Tapok unajua ni the African Prince of Comedy. 22 ni 2Mbili 22.
So hebu nikuulize kwanza, hii jina 2Mbili ilitokeanga wapi?
2Mbili ni 22. I wanted like it's a dedicated name.
Why?
I wanted by the age of 22 I be somewhere in the comedy industry. So I called myself 2Mbili.
Did it come to pass?
Yeah, it happened. Me, I won an award at 20, most promising stand-up comedian at 20. Then Kumekucha Awards Power 254, they gave me an award of Comedian of the Year. You see, I just wanted to be somewhere in the comedy industry by the age of 22. That's why I called myself 2Mbili.
2Mbili.
Yeah. So Truth ameni expose. Na
But wewe ulikuwa unajua content yake ni hiyo.
Yeah, actually, by the way, let me just say this year I was the script writer wa hiyo nini expose. Yeah, by the way, because let me tell you how. Kama ungekuwa msharp, the time Truth alikuwa anani expose, the same day he did an interview with my girlfriend Jackie Ogaga. You remember?
Yes.
The interview dropped the same day. Poa poa. The interview dropped the same day na hii expose.
Pia the same day.
Then watu wanafaa wajiuliza je, where did he get my car around Kahawa Sukari? Then how, another question, how did he know that this plate nyuma yake kuna plate ingine imeandikwa Tapok? How, unaelewa? So Truth reached out to me akaniambia anataka ku trend. Na by the way, mimi nimeandika script mingi za wasee, makiki mingi nimeziandika ni vile
So tuandikie hata kadhaa basi na wewe 2Mbili surely. Andika kadhaa hata mi pia, hata mi ni trend basi.
Utafika bei. Lakini una trendingi sana wewe, wewe ni legend, hufai kuharibu brand yako na unajua ku trend ni wale wasee wanataka sasa attention, kujulikana nini nini.
Mi imefika hata karibu nitembee uchi kabisa.
Ah, wewe unajulikana. Guys, sijui kama mmenotice manze, nimetembea na Will Be kwa hakuna hayata yangu moja. Na sisi ndo tunakula saa hii.
Ah, but let me tell you why.
Sisi ndo
Hapa ni vile wamekuzoea. Hata mimi Lang'ata nikitembeanga. Ah, inaweza na the whole day hakuna mtu jua naona huyu tunamuonanga hapa. Hii ndio butchery yao, hapa ndio mali yao nunua kuku. Yao ingia hapa clean shelf.
Ah, so that's it. So that's it.
Yeah.
So
Okay.
part of how I make my money is doing scripts for people. Za makiki tu makiki. But again, mimi sipigagi kiki yangu. Mganga ajigangi.
Mganga hajigangi kweli.
Kwanzia I'll be real mpaka msee aone nikaa napiga kiki.
Kweli.
Unaona? Like yesterday I had the old notes za 700,000.
Huh?
700,000 old notes zile za tao tao.
Ulitoa wapi 700,000?
No, ni za jamaa fulani aliniambia ati alipata kwa keja mamake.
Niliona anaitwa Cop Shakur alikuwa amepata 400,000 za madhake.
Shakur, yeah, Cop Shakur.
Na alikuwa nauza moja 2500.
Yeah, so the 400. Yeah. And I know Shakur. Niambia Shakur umechizi hizi vitu peana na Bob.
Ehe, bana.
So I went there nikafanya ka video na Shakur. Like it was just vlogging. Let's try if there are people who still can remember this money is not working. Tukaenda mahali tukakula smocha. Tukakula smocha fiti. Nao nikazitoa hivi nilipe naye jamaa. At first he didn't notice. Mpaka akanirudishia change via M-Pesa because nimeambia my phone is the one that was recording.
Wacha.
Yeah. Na akatuma hata change wrong. The bill was 450, akatuma 650 na amempea thao.
Huyo ni fala.
Unaona?
Jamaa alikuwa maybe he was yeah.
Now he notices later. Akaanza vita, amenichukulia mpaka kisu. Yeah, it's my vlog I posted.
Ukamwambia tulia, ni content.
Nikamwambia tulia man. Mimi niliepa nilimwacha hapo na Shakur.
Ndio ya. Wapi? Oh, jamaa wetu wa mahindi ndio huyu.
Amazing guy.
Ah. Tell me about your family, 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 family.
Conman.
Si nilikwambia narudi. Sasa wapi mahindi?
Conman. Eh?
Kwa thermos.
Eh?
Wachoma nimeweka kwa thermos.
Oh, umeweka kwa thermos? Basi leta. Kwa hivyo bado ni moto.
Eh.
Nimechoma nimeweka kwa thermos.
Kabisa.
Nimeweka kwa thermos. Hiyo ndo thermos.
Ndio.
Oh. Hii ndio thermos. Yaani sijui the last time nilikula mahindi choma. I'm excited.
Kitambo sana.
Ni kitambo. Ni ile soft.
Hii ndo menu.
Sasa acha nikupe ile.
Hii ni menu.
Menu.
Oh, iko na menu.
Mahindi full, yeah.
Guys, kuja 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 muone menu hapa. Huyu ni mtu anajinao.
Huyu jamaa amejipa.
Come, come, come.
Huyu jamaa ni mfani. Ebu zoom number 5. Zoom number 5.
Number 5. Number 5 will shock you.
Na usonge. Na usonge mbali usipigwe hiyo bill.
Kuota moto ni 72 bob. Kupiga story ni 70 bob. Kusalimia mahindi ni 40.
Kusoma menu 270.
Kuuliza bei plain 61.
Wewe bro, ulikuwa umejipanga?
Inakuwa tu.
Inakuwa hivi.
Kuwasha sigara ndogo ni 120. Sigara ndogo ni sigara ya kawaida. So mimi nikitaka kuwasha bangi ni 170. Kufinya ndimu itoe mbegu 42 bob. Kusoma menu, nipatie simu yangu. Hii lazima nipige picha. Leta leta nipigie hii kitu picha.
Kupiga story ni expensive kuliko kubuy
Yako sawa.
Ndio hii ni moto bado.
mahindi bana. Eh?
Hii ni pesa ngapi?
50.
You guys uniboost yangu hii yangu basi ilizima.
Hebu imotishe kidogo.
Si type C. Yangu ni ile yenyewe.
Kuna cable.
But niko na cable hapa. Ndio. Unasema hapa kitu cheap ni mahindi yenyewe.
Eh.
Ay.
Alafu mahindi full ni cheaper kuliko mahindi nusu.
So wewe unaitwa nani?
Naitwa Elkana Mwanza.
Elkana, hii ni area gani huko?
Naam. Huku ni Kitengela lakini mimi ni mzaliwa wa Kakamega.
Kakamega wapi?
Watu wa Ingoho wenyewe.
Wapi Kakamega? Kakamega?
Kakamega Webuye.
Ah.
Webuye si Kakamega, huko tulinunua shamba lakini kule ninapozaliwa kwenyewe kunaitwa Lwandeti Friends.
Ah, Lwandeti.
Lwandeti Friends.
Tunajua Lwandeti. Nafanya kazi na ndugu yako anaitwa Francis Luchivia.
Francis Luchivia.
So hii ndio menu.
Ndiyo.
Guys, vile mmeona menu hapo, jisomee we mwenyewe. Number 8, kuwasha sigara kubwa 170, hiyo ni bangi.
Umeona mpaka kuuliza bei. Kuuliza bei number 6.
Kuuliza bei, mpaka kuuliza bei plain ni 61 bob.
Kufinya ndimu itoe mbegu.
Wacha niweke watu wa KRA sasa wakutafute, utoe ushuru.
We ni con man.
So 2Mbili, tell me about your family. Saa zile tunangoja hii mahindi.
My family.
Siwe tunakula mei.
Yeah.
Kujeni ndio hizi.
Mnataka mei?
Chagua moja ile unapenda ama mbili.
Mimi nachukua hii moja, hii ndio yangu, hii yenye una warm.
Hapa ukipewa bili breakdown sitako. Hii ni iwo mtu.
Weka.
So guys, tunaendelea, si ndio?
Tripod, uli hapo tripod hapo chini.
Wapi?
Hapo chini.
Oh.
Nafanya tu content kiasi.
Oh, unafanya content?
Mimi ni mchekeshaji lakini wa mjini tu sichaji.
Na mbona hujafanya kitu fani hata nikuweke kwa video?
Si ndio nilikuwa nataka
Wewe ni mimi peke yake.
Ah, leta tufanye content ya Elkana. Elkana, umesema we ni nini?
Mimi ni comedian, mimi ni mtangazaji wa vijijini.
We ni comedian Na mtangazaji.
Naam. Ni mtangazaji wa vijijini.
Okay. Kando na kuuza mahindi. Mahindi choma.
Naam.
Ehe, so ni nini unaweza kusema at least hata nikuweke watu wakuone?
Kwanza naweza anza na jina. Naitwa Mwasiali Elfo Lukhafo, mjukuu wa Pwato Masi, jirani wa Mama Krishro Nyanga chenye kinatonya. Unaweza niita Shisambula, kwa Kiswahili niita Kisambula, kwa Kizungu niita the Shisambula. The only rated person from my village. I have a diploma in maize roasting and chili painting. When you polika me, I will also polika you. Nilikuwa mwanajeshi, nikafanya miaka karibu 10, nikawachishwa ya kazi, lakini sikuwa mwanajeshi wa kawaida, nilikuwa mwanajeshi, yani jeshi la wokovu. Na pia nimewahi fanya na Kenya Meat Commission kwa miaka karibu 5. Tulikuwa tunapanda miti na kung'oa pia. Kuna siku niliambiwa nipande miti 10, nikasahau, badala ya kupanda nikapanda juu miti 3, tena nikashuka, nikapanda nikashuka miti 5. Kumbe walikuwa nataka nipande kwa mchanga, lakini mimi nilipanda juu. Ndio jina langu na shughuli zangu hivyo hivyo tu, na nimeshukurika sana, nimeshukuru sana.
Asante sana. Na menu yako ndio hii. Asante sana Elkana.
Hii ndio jina ya kampuni.
Ah, Mwanzo Maize Roast Kampuni.
Kampuni.
Bas.
Unaweza pata maybe hata hauzi mahindi, hii ni studio. Hapa ni place ya content, man.
Hii yangu simeshakuwa.
Iko sawa.
So umesema nikitoa mpaka nini itoe mbegu?
Finya itoe mbegu.
Na mimi naona ni kama hivyo tu ndo venye nitafinya. Wacha nilipe hiyo. Ni how much? 42.
Pewa total. Umeulizia bei. Umefinya ndimu. Umesoma menu.
Ukapiga story.
Umepiga story.
Nikapiga story.
Umeota moto.
Kitu tu sijafanya ni kuwasha sigara kubwa.
Hiyo ndio itakupunguzia kiasi.
Na kuwasha sigara kubwa ni cheap kuliko kuwasha ndogo.
Mbona sigara kubwa ni cheap kuliko, ama unaaminia hiyo sigara kubwa?
Surface area.
Customer wengi ni wandogo.
Ni wa?
Wandogo ndio customer wengi.
Oh.
Hiyo nimewarahisishia kiasi.
Lakini kuna wale wanakuja wakubwa.
Wakubwa wanakuja wanaangalia bei, wengi wanatoroka.
Oh.
Na washanunua sigara kubwa.
Ashanunua.
So watu wa sigara kubwa wana do.
Ni kama hawana kitu, wanapatanga tu ile ya siku moja.
I love it. Guys, mko sure mnataka kula mahindi? Mtabeba kamera aje?
Kama nataka wamalize ndio. Kwa hivyo zeni niwawekee kwanza.
Tuweke kwa thermos.
Sawa, kwa thermos.
Sawa sawa. 2Mbili, wewe si mtu wa pilipili?
No.
Natoka
Maybe ni try, yezi ni dhuru.
Karibu na kwa kina Smart Joker. Jirani
Eyewitness. Omuka. Michael Omuka.
Nasema atichoka. Ay, wawekee kwa thermos, ndio ile gari yetu pale tunakuja tu sasa hivi. Sawa sawa. Hata malipo tunakuja sasa hivi, usijali.
Ni hapa hapa duniani. Malipo ni hapa hapa duniani.
So 2Mbili, tukimalizia.
Yes.
Tell me about your family. Uko na wife, watoi?
I'm not single. I have kids. It's alleged I have 7 kids.
It's alleged. Aona jamaa ya mwanaume Mwafrika. Ukiambiwa ni wako ni wako, wewe chukua. Mambo. Ukiambiwa ni wako chukua. Ikiletwa kwa boma yako ni wako, wewe lea.
Usiwahi kataa mtoi manze, hata kama demu hujai, hata umjui.
Wewe lea.
Usiwahi kataa mtoi. Chukua tu manze. Adopt.
So it is alleged that you have 7. Do you have 7?
Yeah, 7 kids. Wale najua, wale najua they are less than 7.
Hey, what time do you sleep? No wonder ulali.
Wale wangu biological, they are less than 7. Yeah.
Okay.
And I love them so much. And beautiful, cute. Yeah.
Do you see any of them taking up after you?
Yeah, my daughter called Flower. She's nini. She loves, like, she's like a photocopy of me. But you know, most parents wanasemanga siwezi taka mtu yako hivi. But for me, ilifika mahali I told my dad I just wanna be happy. So that's what I'll pray for my kids to be. Si ati usiforce mtu yako daktari, sijui akuwe nani. Let them be happy as long as they are not hurting anybody. Yeah. Wacha wakuwe happy. Yeah.
What projects are you working on now?
Right now, I have a couple of YouTube special shows that I'm trying to produce.
Stand up.
Not really stand up, but niko na show yangu ingine narudisha ilikuwa inaitwa Bedroom Matters.
Okay.
If you have ever watched it on YouTube. Niliwahi shoot 10 episodes, but the guy was shooting alipoteza a couple of episodes, so we managed to put to air only 3. Yeah. So tunarudisha. We are taking Celebrate my show international.
Okay.
Yeah. At least tupe pia wa Kenya time wanunue magari.
Okay.
And also I'm gonna be doing a house tour.
A house tour.
Yeah.
Your house?
Not mine.
Yeah.
My, like most of my fans. Because they have been requesting, oh, 2Mbili, tembele, tembele, tembele.
Oh, zile mahouse zinakaa fiti nini?
Not fiti.
Oh, just a house?
Yeah. Me, actually, I don't like doing makeja fiti.
Oh, that's a good
Hazinanga story.
That's a good idea.
Yeah, zinafanyanga wasee wakae ni they are not. I like doing content where msee anaona like ina motivate, like, you know, kitu haiwezi kuwa na jealousy. Kitu yenye msee anaona, ah, tuko sawa, kumbe tuko sawa.
So msee anaweza kukuita hapa Chang'ombe akwambie ni aje kama univisit keja kwangu.
Yeah. Na mimi nikitembea sitembei mkono mtupu.
Tukae tu tupige story.
It's like giving back to my fans.
Oh, that's amazing. That's a brilliant idea.
Yeah, unawatembelea na kaunga but mnapika story nini. Yeah, kwa makeja zao.
Okay.
Yeah, because nishaonyesha makeja za wase wengi sana with the two personal thing that sometimes I do. Now I would just love to see how my fans also live.
That's amazing.
Yeah, I've received a couple of requests. Wengine wako na makeja kalikali, but again I don't want, nataka wale mafans watu wenyewe unaona.
The true fans, wale wase wa ground wale wa.
Yeah, wale wase msee akiwatch anaona, ah, kumbe mi pia siko vibaya sana. Sile kitu anasema, ah, hii show yako inatupea pressure. Unaona? Ati manze mtu anataka kuonyesha zile vitanda zinakuwaga na mpaka speaker. Ile kitanda kubwa ya round. Mtu akiwatch ata feel ni kama una show off. Akaniingia hapo Kibich, msee nyumba yake simple, ameonyesha nini, at least msee ana watch aone yenyewe, ah, siko vibaya man.
That's amazing.
Yeah, so
What do you do in your free time?
Hey, do I have free time kweli?
You must have free time. Kuna tu time tu usema, ah, leo nataka kupumzika.
It depends what free time is to someone. 'Cause mi nitaamka asubuhi. That is if I slept. Niko ready na program ya siku mzima.
Every day?
Yeah. Mi kwanza napangaga program ya whole week.
Hakunanga tu siku you just bam like mimi tu Sunday nakaanga tu naona tu TV.
No.
Auntie, nisaidie na maji. Auntie, niletee chai. Auntie, nimekaa tu.
Most of the time, it's too bad. I'm trying to work on that. I try to work on that to have some free time.
You need those days.
But again, rarely, I don't have like much time at sasa mi niko. Sababu I work for so many people low-key. Design I have to deliver. I have a show in Zambia that I script write for them that has to air every Friday. Yenye lazima wakuwe na content na ni content ya Zambia. So you know that kind of research I have to do. Shughuli zangu. That's you see I have like 5 active YouTube channels. Unaona? Na zote lazima zikuwe na content. Unaona? Wiki ziishe at least 3 contents every week.
That's a lot.
Unaona? So I have people that pia nimepea job. I have to monitor them nione wamefanya job. Kila kitu ina run poa. But personally I would love to have free time. Niende hata nikae ocha kidogo. Ni kume tu project pale na hapa. Yeah.
Uingie tu pale Ukwala. Sasa ubaya we ukunywangi Nyaugenya.
Ukwala.
Guy, mi nikiwa ocha mi ukunywa Nyaugenya ndio inakuanga beverage yangu. Nasikia kiu, niletee
Kalete ka cold one.
Okay.
So that's it. Sometimes nasema hata nataka kwenda swimo. Nikiwa tu naenda hivi swimo nipokee call. Niambiwe iko hivi na hivi ama ni hit kuna kitu sijafanya.
Inabidi.
Cause mimi nikiwa na free time naonaga kuna kitu sijadu. Yeah. At night naweza kuwa niko free, but again I just love driving at night.
Okay.
Nitatoka tao niende ni drive mpaka Murang'a, Murang'a nirudi, ama mpaka Namanga, Namanga nirudi, sasa ndo nitulie kwa keja.
Is it during the drives that maybe you get like ideas and stuff?
Yeah, I get ideas and again pia najaribu ku relieve stress. Unajua hizi vitu zetu ziko na stress mob sana.
Sana sana.
Cause utapata umeekelea show, umeekelea do kwa project na maybe the revenues are not giving back and maybe the show is not sponsored, haina ad yote, like tumevaa merchandise ya nini yote, so inakuwa tough. Unakuwa tu kinda stress, kuna vitu hazikuenda sawa, demu yako ashiki simu, mtoi ni mgonjwa. Yeah, so such things.
Are you living off content only, sahi? Content.
Yeah, right now I can say I'm living off content, though I have some
Comfortably. Ama kuna wakati unasikia umefinyika kabisa?
unajua do haitoshangi. Do haitoshangi.
Tell me about it.
So as much as I'm not driving my dream car, it means I'm straining. Yeah, as much as I'm not.
What's your dream car?
My dream car right now is an M Sport X6.
That's so interesting. Imagine me, I don't have a dream car.
Though I changed. Already.
Mi ile gari naendesha sasa hiyo niko tu sawa. Mimi sina dream car.
Mimi nilikuwa nataka, I used to dream for the car that hiyo BMW yangu, because I used to see it with Jalango hapo National Theatre kitambo. Used to have a KBW, remember? It was like nikapata gari kaa hii man, this is my dream car, man.
Ukaipata.
Nikaipata na nikapata yani the upgrade of it. This one was a diesel one.
Na after hiyo bado unataka ingine.
Sasa mi ni mtu wa Bima. Nataka the other one. Though pia ingine, the convertible and the Z4 ilishikwa ikarudishwa nini UG. So pia nani Yeah, ilitoka Congo.
Ulinunua kimagendo?
But again, those people are so understanding. Hata juzi nimekuwa Uganda, I went to try sort it. Kuna do fulani wanadai. So niwaambie wanipe kama one month hivi.
Ung'ang'ane uilete.
Yeah.
That's amazing. I wish you all the best.
Thank you so much.
Thank you so much, manze.
You are amazing.
Nimeenjoy sana. Nashukuru.
She's amazing, man.
Thank you. Kumbuka nimekununulia pia ndizi.
Sasa fanya aje? Wacha mimi hufanywa vitu tatu. Umenibaia ndizi, umenibaia mahindi. Sasa nilipie rent.
Show yetu haijafika hapo.
Si ndio? Itafika tu, itafika.
Itafika, amina.
Yeah. But content is paying.
But thank you so much.
You just have to strategize. Manze si tunaishingi life mpaka mtu anaona hii si content. Unaona, we pay ndo revenue zetu za YouTube ndo tuna survive nazo. You just have to plan. Don't overlive. Sijui inaitwa aje. Don't live beyond your means.
Your means, yeah.
Yeah. Kama unajua nalipa rent tatu, unaona? I service my cars. Unaona? Nakutana na mafans sometimes watoki bure.
Kwani kazi kuna kazi ngapi, mtu wangu?
Have four cars now.
Hey, manze, sija make it, manze.
And so many cousins.
Na kakangu kamoja.
Ah, unajua sasa ndo nako wewe your priorities. No. Sisi vijana, which now we are tuna take your turn. I used to campaign how a car is more important than land or a house. But right now kwenye nimefika, I'm trying to finish the house I'm building back in the village.
For you or for your dad?
No, mine. Mzee alikuwa na time yake. Unaona?
Haujafanya mzae kitu. Ah, usikuwa hivyo 2Mbili uko na gari nne.
Mzee. No, wewe unajua
Fanya buda kitu na kutemee mate sasa mambo yako iko fiti.
yeye, mimi ni mtoto wake, anafaa nitemee, nifanye nisifanye. Si ati kwa ubaya, but again some things you have to do it for yourself first, then you do for them, because opportunity sometimes will come once. Unaona? Kama mimi niseme sasa, for example, Buda ana keja, though I bought land for him. Yes, he's watching, he can confirm, na nikajengea nini keja, unajua alitoa boma. So zile zingine zote zika kuwa nullified.
Aligolo dala.
So kwenye nini mimi ndo nilimove hapo.
Okay.
Yes, na nikapeana do, nyumba ikajengwa. Hata kama ni nyumba inakaa sijui aje, lakini mimi ndio they have somewhere to sleep.
Uli nini?
Na mimi sasa pia mimi nitokee, nikatokea nikafanya mambo yangu. So sometimes opportunity kama mara moja yenye mazee, maximize it. Unaweza sema sasa nimeshika hii mita 10, wacha nibuyie msee, wacha nibuyie demu wangu gari. Unaona? Alafu unambuyia gari na hakutakuwa na opportunity ingine. Sasa utakuwa una live ku dream vitu ulikuwaga unaweza fanya. Ati manze,
Na sasa hiyo demu yako anabeba chali mwingine kwa hiyo gari ulimbuyia.
si saa hizo, yani anambeba. It's not that it's something to think about. He's doing it even right now as we speak. You see now as we speak, he's doing it. So hatujui ni nani, hatujui ni nani, but hata ni anaweza kuwa ndio anapita. So the thing is, do it for yourself first. Because unacheki, that's when you see tukiendaga mahome matanga, because matanga ndo tuleta pamoja most of the time kama wasanii.
Kweli kweli.
Unafika home kwa kina msee, unaona huyu jamaa hata kumbe ako kuaga na nyumba. Not knowing all the money this guy was making was using it to feed his family.
Ilikuwa inaenda.
Unaona? Like you see our brother Othuol, mimi nilikuwaga naenda hata na Othuol kwao. Tulifika huko Othuol ana nyumba. But again, the parents wamekuwa wanakula supper, lunch nini na doya yake. Never blame someone.
True.
For example, mi hata leo niende manze, msikuje manze, ni hata muongee trash mfanye ni mimi nimeshaishia. You are not, amunipigi mimi.
Ni wale wamebakia.
Hakuna mtu amebaki, ni mimi. You can't beat my kids or my parents because of my sins. Mi nimeishia. Yes, sikuwa na nyumba, nilikuwa na gari, kaa zote, but mi nimeenda.
I think aibu, I think yangu ukianga familia ndio unaonanga sisi kama Wajaluo, kama mtu hakuwa na nyumba inabidi tutengeneze ka makeshift haraka haraka, mali mwili itaingia wapi?
Yeah, it happens. But again, usiwahi regret manze for buying a car over a house or vice versa. Unaona? Ni choice yako. Do it like you are not doing for anybody.
Yeah.
Make yourself happy.
Just live and let others live as they please.
Yeah, kila mtu aishi maisha yake. Hii story ya sijui ati na alikuwa anapeleka wapi pesa. We have needs. I have to eat every day. I have to fuel car. Kwa sababu unacheki msanii ameenda. Nasema, "Ah, si alikuwa anaunda do." Bro, we make the money but we were not saving it. We were using it. The money is there to be used.
Responsibilities pia saa zingine ni mingi.
Mtu ulifanya deal fulani ya 10 million, anauliza na alipeleka wapi ile 10 million? Just because now the guy is trending at he is broke. Bro, money ni ile kitu alikuwa anatumia. Ndio unaona before he went broke, he was surviving with that money.
On that money.
So no, don't ask at yeah, na alipeleka wapi ile 10 million? Kwani nilipewa niweke tu kwa account? I was using it.
Kweli kweli.
Na ukisha win pia, like watu na the same people that we help out here, kama fans unakutananga wanataka rent, wanataka wabuyie food na wanakuchapa.
Ndio wa kwanza kukuchekelea.
Yeah. So mimi appreciate sana.
So thank you so much. Na hata mimi nime appreciate.
Yeah.
Thank you so much. Tumekuwa tukipanga hii kitu for a while, for a while.
Wewe uko busy sana.
I'm glad that finally. Yeah, watu ndo wananiweka busy. Si ati kuna kitu ingine. Hata singekuwa nao sasa ningekuwa tu kwa nyumba tu nimetulia.
Mbona una madem kwa hii crew? Hao watu wanateseka sana. You need to get them a woman. You are not enough for them.
Na si, oh, I'm not enough.
Yeah. Ama wako na njaa sana nimeona.
Hii si two third gender.
Hii si two-third gender.
Mbona hata kuna chali anapita hivi anakaa ni kaa na figa figa wanamwaga mate.
Jumia hawezi kunimwagia. So thank you so much. We're going for lunch now.
Thank you. Yeah.
Guys, thank you so much. Najua sasa meno yangu iko na zile vitu za black. But thank you guys so much for tuning in. We are going for lunch now. Twende tutafute mali. Mimi najua Kitengela na kuanga nyama choma, pork choma. Mimi natandika kila kitu.
Unazichanganya.
Mi hata nikipata dogi mtu wangu.
Unakula nguruwe.
Na usiogope kuniambia cheki kitu nakula ni dogi nitaikula.
Ukisha meza.
Hii hata sasa hii sasa ni paka. Oh, ni paka. Leta.
Naipenda sana ikiwa fry.
So twende utupeleke place ya kukula. Thank you guys so much. This has been amazing, amazing. Hatujui place tunaenda lunch, maybe itakuwa na kelele. It's Friday. So inaweza kuwa kelele, inaweza kuwa mingi tushindwe kuendelea. But it's been me, mwenzenyu, mpendwa wenyu, Jackie Nyaminde. Na
2Mbili Tums baby, mademu niita Tums baby. Tums baby.
African Prince of Comedy.
The African Prince of Comedy, ama ukipenda Tapok 22.
Welcome. Hii ni managu.
Thank you. Managu.
Hii ni pork.
Pork.
Roasti.
Roast pork.
Roast pork.
Hii ni
Alafu hii ni ugali.
Siembe.
Hii ni siembe, hii ni sukuma, kuna kachumbari.
Greens.
So digging, tumekuja hapa Pork Palace. Iko Kitengela.
Kaite.
So leo sisi hao.
Tuna
Msichana akulangi ugali kubwa, nakula ugali kidogo.
Tuna Hiyo utairudia.
Mboga nyingi. Ugali utairudia.
Utairudia.
So asanteni sana. Sisi ndio sasa tunataka kudig in. What's your favorite food to eat?
Mimi? Chapati, maragwe. Chips, kuku. Mashed potato.
Oh, mashed potato. And beef?
Not that much. Nakoga na beef na watu wa butchery.
Kwa nini hawaangushi ratili vile inafaa?
Wanakukatia mfupa. Ukiona tu amechukua ile kisu mzito ile.
Ujue ni mfupa hapo.
It's about to go down.
Mi maji mwambia wase wa butchery. Afadhali hata unicharge more. Juu mi kwanza sipendi nyama ya mafuta. Just charge me more na usiniwekee nyama ya mafuta.
Usikie unakula nyama. Yeah. Top, we favorite food yako ni?
Kuku ya kienyeji na ugali na mboga za kienyeji.
Bas.
Very favorite.
Mi napenda mboga ya kienyeji sana. I can eat it with anything. Yeah, hata chai.
Aje sasa.
Yani that's how much I love mboga ya kienyeji. Generally napenda kienyeji in everything.
Yeah. Madam,
Kienyeji.
I'm happy for you.
Thank you. But that I mean kienyeji.
Hata wewe mwenyewe.
Watu waendane.
Oh, you live in Wendani? Unasema watu wa Wendani. Wewe ndio umejisemea, si mimi.
Mimi? Mi ndani.
Unasema watu wa Wendani.
No, no, no. Sema kienyeji. We ndani. We ndani.
Very nice. Asanteni guys. Like mnaweza zima kamera pia nyinyi mkule.
Before tumalize mkiwatch.